Ulikuwa katika uwanja wa nyumbani.
Yaani mumesafiri?
Yeah, tumekuja.
Yaani nashangaa.
Kwenu mbali.
Kazi ipo. Kwetu mbali.
Ulikuwa katika uwanja wa nyumbani TP Mazembe, leo mmewaadhibu goli moja. Tueleze furaha yako kwanza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza hii kundi salama na kupata pointi 13. Yaani kati ya historia ya Yanga ndio mara kwanza Yanga amemaliza kundi na pointi 13. Yaani kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mliona mechi ilikuwa ngumu sana na tumepambana, tumepata pointi 3.
Huu ni ushindi wa kihistoria. Hakuna timu ya Tanzania imewahi kushinda hapa kwenye uwanja wa TP Mazembe. Hii inaleta picha gani kwa nyinyi wachezaji?
Kwanza sisi wachezaji tuna furaha pamoja na benchi la ufundi kwa sababu ni tulikuwa na target yetu tulijiwekea kabla msimu, na leo tumefanikiwa kupata ushindi ugenini. Na hapa Lubumbashi mimi nimecheza ligi ya Kongo, kuja kupata ushindi uwanja ni ngumu sana, na sisi tumefanikiwa kupata ushindi hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna namna Mazembe walikuwa wagumu, mmepata goli kipindi cha pili.
Ya lazima kwa wagumu kwa sababu wanacheza nyumbani, uwanja wao, na wanajua jinsi ambao wanatumia uwanja wao, na sisi tulikuwa na mipango yetu. Kipindi cha kwanza tukufanikiwa kupata goli, lakini kipindi cha pili tukapambana na tukatumia makosa yao, kipa akafanya kosa na tukaitumia tukapata goli.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukumbana na mabeki hawa ambao wamekuwa wapata nafasi mara kwa mara, na leo walikuwa wanataka kumuonyesha mwalimu kwamba nao wana kitu?
Mabeki ambao wamecheza leo sio wale walikuwa wanacheza kwenye football. Kama ulikaa muda mrefu haujacheza, ukipewa nafasi lazima uoneshe kiwango chako, na wao walikaa muda mrefu hawajacheza. Na mimi sio nini kitu ambacho nataka nisema njoo kujitetea. Mimi nimecheza timu ya taifa mechi Jumanne, nimesafiri siku 3. Yaani nimefika hapa Lubumbashi Ijumaa usiku saa 5 usiku. Yaani nilikuwa nimechoka sana. Mechi nyumbani kwetu, familia, baba, mama wapo, walikuwa uwanjani. Inatakiwa nicheze na niondoke na ushindi. Kwa hiyo nina furaha sana.
Unasikitika kwamba umecheza lakini hujafunga goli katika ardhi ya nyumbani?
Lazima, kwa sababu familia ilikuwa uwanjani na marafiki, watu wengi, na nimecheza sijafunga. Nadhani ndio football, tunaangalia mechi ambayo inakuja mbele yetu.
Hatua ya kwanza imemalizika, hatua ya makundi. Unaiona wapi Yanga zaidi kuelekea hatua ya robo finali na hatua nyingine zinazofuata?
Unajua sisi malengo yetu ilikuwa kuingia kundi, lakini tumeingia tukaona uwezo wetu, quality ambayo ya wachezaji tunayo, yani tuna uwezo wa kwenda mbali sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuishia hapa robo finali, yani tunaenda, hatuwezi kuishia hapa tu, inshallah.
Hamwezi kuishia robo finali na pengine hata finali mnaweza mkaiona.
Baada ya mechi mlienda kwa mashabiki na kushangilia nao kwa pamoja. Wapo ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Waambie chochote wakusikie.
Yani nawashukuru sana kwa sababu wameonyesha upendo wa timu yao, na kutoka Tanzania na basi siku mbili njiani kufika hapa sio kitu rahisi.
Njiani.
Yani nawashukuru sana, nawapongeza tena, na tumefanikiwa kuwapa furaha kwa sababu mashabiki kitu ambao wanaweza kuwapa wewe kama mchezaji ni furaha. Tumeshinda, tumeondoka na ushindi, na nadhani na wao watarudi na furaha kubwa mpaka Tanzania.
Zawadi ya Ally Kamwe umeiandaa bana?
Lazima zawadi, zawadi yake ya mkongo ipo.
Iko wapi? Hatujaiona. Zawadi gani?
Wanaongea
Alafu na Fei atapewa zawadi yake.
napenda pia zawadi yake.
Magoli matatu unayo, unaahidi kufunga mengine robo finali?
Lazima, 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 au sio?
Lazima. Tetea matuoni, tumalize. Tetea.